Okay, sasa hii tunafanya hivi. Unaingia sasa, mfano labda umeandika huku kwenye notebook. Umeona mimi nimeandika hapa, nawasaidia wanawake wenye PID sugu kupona kwa siku 7 tu, nipigie hiyo hapo, afu naandika napatikana sehemu fulani, napatikana labda Kimara stopover, naona Dar es Salaam. Hiyo tayari inakuwa ni message imekamilika. Kwa hiyo nitaikopi hii message, nitaanza kutuma kule kwenye comment. Unielewa? Ehe, mfano sasa hapa nyingine niliandika humu kwenye group na ikopi, labda tuchukulie hii niliyoandika hapa, hii hapa. Ni copy hii herufi kubwa, naenda Instagram. Nikienda Instagram naanza kurefresh. Unaona miradi hayo amepost, hii post ni ya jana, na refresh. Nikirefresh hapa, lengo langu natafuta wale watu ambao wameposti hivi karibuni. Kwa hiyo unakuwa una refresh hivi kama hii masaa 5 aliyopita. Naona tunaendelea. Hii hapa one day, mimi huwa siangalia angalia habari, kwa hiyo habari nyingi hapa zimekuwa za muda, lakini wewe utakuwa una refresh. Naona kama hii ina dakika 56. Umeona gari sio la shika moto baada ya kugongana na bodaboda. Haya, hapa mimi na comment nawasaidia hivyo, tayari naiachia na ikomenti komenti tatu, naziachia komenti tatu, naondoka tayari. Baada ya hapo nasubiri, naenda sehemu nyingine. Hii hapa ina masaa 2, naachana nayo. Unatakiwa uende zile ambazo zina dakika kadhaa, ambazo zina dakika chache. Ina dakika 18, naweza nikakomenti, ni rahisi watu kuifuatilia na komenti. Yaani mimi sifuatilia hata kile alichokiandika kinahusiana na nini. Hii ni mbinu ya kutafuta wateja. Wapo watu wanaokuja kusoma humo. Naendelea, una refresh, una refresh, unaenda una comment pale. Wewe una muda wa kusoma pale kilichoandikwa, haijalishi watu wanalia, wanacheka, watajua wenyewe. Wewe tembea, hatuna muda, hatuna muda. Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo nakuwa nafanya. Kwa hiyo unawafollow wale mastaa. Sasa hapo jitahidi ufollow mastaa wawe wengi wengi. Wafollow kina Zuchu, kina Diamond, kina nani, angalia wameposti nini. Unaweza ukatani on hata posti zao notification, ili pale anapoiachia tu wewe ndo unafanyaje hapo hapo una comment. Mimi huwa sifuatilia masuala ya habari, si zimefanyaje, sina muda huo. Kwa hiyo ndo maana hapa nyingi sijawahi angalia. Sehemu kama hizi una comment hapa, nilisha comment na comment tena. Angalia ya muda, yaani wewe tafuta zile ambazo ni za hivi karibuni. Kwa hiyo utakuwa una refresh. Kitendo hiki utafanya asubuhi, unaweza ukakomenti kwenye akaunti 5 mpaka 10, mchana ukachagua ukakomenti kwenye akaunti 5 mpaka 10, na jioni ukafanya hivyo. Kwa hiyo hii ni njia pia ambayo itakusaidia kuweza kupata wateja mtandaoni. Unaweza ukaenda na Facebook kule pia ukakomenti. Naona Kenya ni hatari, wamechoma magari. Sasa ni hivyo ndugu zangu, so nadhani hapo unaweza ukawa umenielewa. Tumia mbinu hii ya kucomment sehemu mbalimbali, itakusaidia kuweza kupata matokeo pia wakati unaendelea kupambana aidha kutafuta mtaji wa matangazo, lakini kule ni njia ambayo ni rahisi kwa sababu unaweka pesa tu watu wanakuja. Lakini hii kama hauna pesa, tumia hii, nenda sehemu yenye wifi, nenda comment, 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 force. Unaweza ukapata pia wateja kupitia njia hii. So nadhani mpaka hapo nimemaliza, utakuwa umenielewa. Nenda kafanyie kazi. Take care, peace.